Said Fella, mi nataka kujua ulikutana vipi na Diamond ukamshika mkono na mkaanza safari yake ya muziki?
Naam. Unajua, naweza nikasema ni story ndefu kwamba yeye alikuwa anaonana na Tale.
Okay.
Tale akamwambia tukitaka kukamilisha tumfuate Said Fella.
Okay.
Kwa hiyo alinifuata, lakini mimi wakati ule kidogo nilikuwa tayari kama roho yangu ilikuwa haitaki tena kusimamia mziki kwa yaliyonikuta kwa wakati huo.
Ya TMK yani.
Ya TMK, ya msanii ya TMK bado hapo, msanii mmoja tu.
Okay. Okay.
Nikamwambia bwana, mimi tena Mwenyezi Mungu asame, nilizungumza bwana, wewe nikikufikiria mama yako, maana maana namzungumzia mama Dangote, nikimwangalia mama yako, alafu na wewe unataka nikusimamie, unataka na wewe unitukane tena au vipi? Nigeni miezi mitatu alafu nifikirie, alafu nirudi. Na kweli dogo akanipa tena miezi mitatu. Miezi mitatu imefika tu, wakaja tena yeye na Tale. Kuja nikaona no way, wacha twende. Kwa hiyo ndo tukaanza pale, na tulikuwa tunasafiri wakati huo mimi na Tale na yeye. Mwenyezi Mungu akaja 2008. Tumepiga naye mzigo, tumepiga naye mzigo mpaka 2012 tukaona kuna nafasi ya kuongeza mtu. Ndio tukamuongeza bwana Kipara.
Lakini kabla ya hapo, kabla ya kukutana na wewe huko nyuma alikuwa labda na management ama alikuwa anasimamiwa na watu wengine au alikuwa amesimama kama yeye?
Tukizungumza Salam. Alikuwa alishatoka kwenye uongozi wake ule wa ule bwana Papa.
Oh. Okay. Papa Misifa yule.
Kwa hiyo alikuwa akishatoka na wamepekana pekana, si mahakamani si ni nini. Umeona? Lakini sasa baadaye tukaambia bwana tufanye kazi, tukafanya kazi ndio mpaka leo Mwenyezi Mungu kajalia na kweli tumemshika mkono. Unajua kuna watu wengine wanauliza kwa nini mameneja watatu
Yeah.
mnamshika mtu mmoja? Sio tunamshika mtu mmoja, tumeanza naye. Umeona? Maana alitoka huko na nyimbo yake hiyo moja tu.
Moja.
Lakini kwetu sisi akaja ndio tumeenda naye na Mungu alikajalia mpaka leo tuko naye.
Majukumu yenu yakoje? Yaani wote watatu nani anafanya nini?
Mwanzo tuligawana ukanda. Mimi niligiwa Tanzania nzima. Tanzania nzima.
Nzima.
Alafu baadaye Tale akagawa nafasi za Nairobi. Lakini na vile vile na mimi kwa sababu ndo nilianza. Kwa hiyo Nairobi, Rwanda, wapi najuana nao ma DJ. Kwa hiyo nikawa naenda huko. Sasa tukawa hatuna nguvu ya kupenyeza mziki Afrika. Ndio tukaona hata hapa bwana Mendes anahusika.
Mendes wakati huo alikuwa wapi?
Mendes wakati huo anamsimamia AY, kwa tunakumbuka.
Okay.
Tukaenda tukamwambia pale kwa Master J pale tulikaa naye mimi, Diamond na Babutale. Tukamwambia sisi tunakuhitaji. Lakini sio tunahitaji kwamba sana sana kwamba mziki wetu tutobolee. Sisi tuko tunahitaji rangi yake. Si naeleweka hapo?
Ah,
Bado.
Hebu fafanua vizuri.
Hatujamuelewa.
Yaani sisi tulikuwa tunahitaji rangi yake nyeupe.
Hebu weke vizuri itusaidie kibiashara.
Unajua mtu mweupe muda mwingine anathaminiwa hata ofisini kwenu hapa. Naweza nikaja mimi nikaambiwa tulia kidogo, lakini mtu mweupe akaambiwa yupo.
Salma anaingia.
Jamani.
Naelewana sijui? Kwa hiyo ndio tukamuingiza Sallam. Na kweli Mungu kashikia tukatoboa hivyo.
Okay.
Good morning. Habari za asubuhi.
Said Fella, mi nataka kujua ulikutana vipi na Diamond ukamshika mkono na mkaanza safari yake ya muziki?
Naam. Unajua naweza nikasema ni story ndefu kwamba yeye alikuwa anaonana na Tale.
Okay.
Tale akamwambia tukitaka kukamilisha tumfuate Said Fella.
Okay.
Kwa hiyo alinifuata, lakini mimi wakati ule kidogo nilikuwa tayari kama roho yangu ilikuwa haitaki tena kusimamia mziki kwa yaliyonikuta kwa wakati huo.
Ya TMK yani.
Ya TMK, ya msanii ya TMK bado hapo, msanii mmoja tu.
Okay. Okay.
Nikamwambia bwana, mimi tena Mwenyezi Mungu asame, nilizungumza bwana, wewe nikikufikiria mama yako, maana maana namzungumzia mama Dangote, nikimwangalia mama yako, alafu na wewe unataka nikusimamie, unataka na wewe unitukane tena au vipi? Nigeni miezi mitatu alafu nifikirie, alafu nirudi. Na kweli dogo akanipa tena miezi mitatu. Miezi mitatu imefika tu, wakaja tena yeye na Tale.
Kuja nikaona no way, wacha tuende. Kwa hiyo ndo tukaanza pale, na tulikuwa tunasafiri wakati huo mimi na Tale na yeye. Mwenyezi Mungu akajalia 2008 tumepiga naye mzigo, tumepiga naye mzigo mpaka 2012 tukaona kuna nafasi ya kuongeza mtu, ndo tukamwongeza Bwana Kipara.
Lakini kabla ya hapo, kabla ya kukutana na wewe huko nyuma alikuwa labda na management ama alikuwa anasimamiwa na watu wengine au alikuwa amesimama kama yeye?
Tukizungumzia Salam. Alikuwa alishatoka kwenye uongozi wake ule wa ule bwana Papa.
Oh. Okay. Papa Misifa yule.
Kwa hiyo alikuwa akishatoka na wamepekana pekana, si mahakamani si ni nini. Umeona? Lakini sasa baadaye tukaambia bwana tufanye kazi, tukafanya kazi ndio mpaka leo Mwenyezi Mungu kajalia na kweli tumemshika mkono. Unajua kuna watu wengine wanauliza kwa nini mameneja watatu
Yeah.
mnamshika mtu mmoja? Sio tunamshika mtu mmoja, tumeanza naye. Umeona? Maana alitoka huko na nyimbo yake hiyo moja tu.
Moja.
Lakini kwetu sisi akaja ndio tumeenda naye na Mungu alikajalia mpaka leo tuko naye.
Majukumu yenu yakoje? Yaani wote watatu nani anafanya nini?
Mwanzo tuligawana ukanda. Mimi niligiwa Tanzania nzima. Tanzania nzima.
Nzima.
Halafu baadaye Tale akagewa nafasi za Nairobi. Lakini na vile vile na mimi kwa sababu ndo nilianza. Kwa hiyo Nairobi, Rwanda, wapi najuana nao ma DJ. Kwa hiyo nikawa naenda huko. Sasa tukawa hatuna nguvu ya kupenyeza mziki Afrika. Ndio tukaona hata hapa bwana Mendes anahusika.
Mendes wakati huo alikuwa wapi?
Mendes wakati huo anamsimamia AY, kama tunakumbuka.
Okay.
Tukaenda tukamwambia pale kwa Master J pale tulikaa naye mimi, Diamond na Babutale. Tukamwambia sisi tunakuhitaji. Lakini sio tunahitaji kwamba sana sana kwamba mziki wetu tutobolee. Sisi tuko tunahitaji rangi yake. Si naeleweka hapo?
Ah, bado hatujamuelewa.
Hebu fafanua vizuri.
Yaani sisi tulikuwa tunahitaji rangi yake nyeupe.
Hebu weke vizuri itusaidie kibiashara.
Unajua mtu mweupe muda mwingine anathaminiwa hata ofisini kwenu hapa. Naweza nikaja mimi nikaambiwa tulia kidogo, lakini mtu mweupe akaambiwa yupo.
Salma anaingia.
Jamani.
Naelewana sijui? Kwa hiyo ndio tukamuingiza Sallam. Na kweli Mungu kashikia tukatoboa hivyo.
Okay.
Good morning. Habari za asubuhi.
About Bongo TV.